Na kwingineko ni kwamba waathiriwa wa visa vya dhulma za kijinsia na kimapenzi katika kaunti ya Bungoma huenda wakapata afueni baada ya serikali ya Finland kushirikiana na afisi ya mwakilishi wa wanawake kaunti ya Bungoma Catherine Wambilianga ili kupambana na visa hivyo. Wambilianga amesema kwamba waathiriwa wengi hukosa kupata haki baada ya wengi wao kuogopa kujitokeza na kuzungumzia dhulma hizo baada ya kuhongwa na waliotekeleza dhulma hizo. Balozi wa Finland humu nchini amesema kwamba taifa la Finland linashirikiana na afisa ya Wambilianga na waathiriwa hao eneo la Ndengelwa ili kuhakikisha visa hivyo vilivyokithiri haswa maeneo ya Bumula, Mlima Elgon na Sirisia vinapungua.
With a case of GBV, but the parents don't even come out to say it. This is because maybe they are corrupted. Some children have been raped by relatives, and for them to say the truth becomes not easy. So if we bring them here and talk to them through counselors, these children come out and now they can express themselves. Same to the women who have been molested, beaten. When they are in their homes, it will not be conducive for them to talk. But when you bring them over here, you find it's easy.
There are many different issues that we need to work on, and finally I would like to once again raise the question of the importance of coordination between the different authorities, the police, the healthcare authorities, the social care workers, so that we can give an adequate and good response to the victim of gender-based violence.